Wakati vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Sudan vilipoanza mwezi Aprili mwaka jana, wale waliokimbia mapigano walianza kuwasili katika mji wa Port Sudan. Kanisa la Bikira Maria lilifungua milango yake kwa wageni waliowasili. Busada Bushara Gabrius ni mmoja wa mapadri katika kanisa hilo.
دورنا كرجال دين.
Jukumu letu tukiwa makasisi ni kuwasaidia wengine kupata nyumba, chakula na maji. Tunatoa ushauri wa kisaikolojia na matibabu. Tunajaribu kutafuta maeneo salama kwa ajili yao kuishi, iwe hapa au nje ya Port Sudan.
Wale ambao hawana uwezo wa kukimbia nchi wanabaki kanisani, anasema. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, karibu watu milioni 11 sasa wamekimbia makazi yao kutokana na vita vya Sudan. Katika mji wa Port Sudan na eneo linalozunguka, watu 36,000 wanalazimika kuishi katika majengo ya umma kama vile makanisa. Aina Simon Aziz Sadek aliwasili kanisani miezi 2 iliyopita na mtoto wake wa kike mdogo. Anasema walitishwa na kuibiwa vitu na wanachama wa vikosi vya dharura vya kijeshi RSF katika safari yao ya kuja hapa, na kwamba binti yake amepatwa na kiwewe kutokana na hilo.
لا، بس عشان احنا وجايين في الشارع.
Tulipokuwa tunakuja hapa, RSF walikuwa wakisimamisha magari, walitutoa kwenye gari letu na kuchukua vitu vyetu. Kwa hivyo bado wana hofu baada ya kushuhudia milio ya risasi. Sasa akiona kikundi cha watu wasiowajua anaogopa.
Anasema kanisa lilikuwa pumziko la kukaribisha.
هنا لقينا حتة أمان، الكنيسة استقبلت.
Hapa tulikuta usalama. Kanisa lilitukaribisha na kutuuliza tunachohitaji. Tulikuwa tumechoka tulipokuja hapa, lakini walitusaidia.
Kama Sadek, Gabrius pia alipata usalama hapa Port Sudan. Alikimbia baada ya kanisa alilokuwa akifanyia kazi katika mji mwingine kushambuliwa na watu wenye silaha wasiojulikana. Anasema makasisi hao walilengwa kimakusudi. Washambuliaji walijua majina yao, wakampiga risasi mtu mmoja mguuni na kupora katika jengo hilo. Alipofika Port Sudan Oktoba 2023, kiwewe kilimwelemea, anasema, lakini hiyo ilimsukuma kusaidia wengine wenye hali kama hiyo.
ده واجب علينا ودي مسؤولية.
Kama makasisi ni kazi tuliyopewa na Mungu kuwatumikia wengine, hata ikiwa tunatoa maisha yetu sadaka ili kufanya hivyo.
Anasema kanisa linapata usaidizi mdogo kutoka kwenye jumuiya ya kimataifa. Umoja wa Mataifa umelalamikia upungufu wa kiasi cha asilimia 50 cha fedha kwa ajili ya mzozo wa kibinadamu wa Sudan na kuzuia upatikanaji wa misaada ya kibinadamu kutoka kwenye serikali na hivyo kuzidisha hali kuwa mbaya zaidi kwa watu waliokimbia makazi yao Sudan. Septemba 25, Marekani ilitangaza kutuma msaada zaidi wa dola milioni 424 kwa nchi hiyo. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.